Karibu Ajefarms, mashamba yanayotembea, na hii leo tumetembea na kuwafikia Amenity Tours and Camping hapa katika maonyesho ya nanenane jijini Mwanza, ni viwanja vya Nyamhongolo katika maonyesho ya nanenane mwaka 2024, na tuna mengi ya kukuletea kuhusiana na fursa za utalii, changamoto zinazokuta hii fursa ya utalii, biashara ya utalii kwa ujumla, changamoto zilizopo na mianya ya uwekezaji pengine ambayo ipo katika sekta ya utalii nchini Tanzania. Ikumbukwe sekta ya utalii nchini Tanzania inakuwa kwa kasi na ni sehemu ambayo inakaribisha watu wengi wawekezaji katika mabilioni ya dola, na ni biashara ambayo pengine hata ukitembelea miji mikubwa kama Arusha, Zanzibar na maeneo mengine utaweza kujionea kwamba vijana wengi wameweza kuajiriwa katika sekta ya utalii. Kuna msemo fulani wa either kabila mojawapo kwamba unaweza ukawa umemtega mtoto wa mwenzio akaja akanasa wa kwako, ndio kitu kama hiko, kwamba unahisi kama pengine unachoma misitu upate mkaa, vitu kama hivyo, kumbe mwenyewe unajiathiri mwenyewe bila kujua, kwa sababu ya hiyo kitu inayoitwa ekolojia. Sasa tumezungumza mengi kuhusiana na masuala hayo. Booking umetueleza kwamba kuna mifumo ya poto ambayo unaweza kwenda online, lakini vizuri pia kupitia makampuni ambayo ni weledi, naweza pia kupa ushauri na kupa namna gani ufanye utalii. Kuna swala lingine, mambo ya poto hii poto ya mitandao, matumizi ya mitandao imeanza karibuni au ilikuwepo tangu zamani? At least imeanza lini hii ya matumizi ya mtandao wa kujisajili na kwanza pengine kufanya plani na kulipa malipo yote, imeanza karibuni au imekuwepo tangu zama nyingi?
Mifumo ya kusimamia mapato ya serikali inazidi kuboreshwa siku hadi siku.
Okay.
Ilivyokuwa zamani sio sasa.
Sio sasa.
Kwa kila baada ya kipindi tuseme labda miaka mitatu mitano, lazima kuna kitu kipya kitakuja ambacho kina ufanisi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo hata hii poto sasa ni kitu kina kama miaka miwili. Kwa hiyo sio kitu cha siku nyingi sana.
Okay. Aha.
Lakini nashukuru makampuni wanawahi sana kunani kuadapti na kujifunza na kuweza kutumia mifumo bila shida yoyote.
Kujifunza. Okay. Shukrani sana.
Lakini haijaondoa ile mifumo ya zamani. Hata unapokwenda pale kwenye haya malango ya kuingilia kwenye hifadhi, wale maafisa walioko pale nao wanaingia kwenye mfumo huo kusajili wewe.
Okay, sasa.
Wao wanakuwa ndio kama kampuni wanakuingiza kwenye mfumo.
Okay. Kumbe sasa Tanzania.
Kwa hiyo ni kwamba mapato yote yanasimamiwa centrally.
Okay, Central.
Yote.
Wow.
Yote.
Na hizi takwimu zinazosema kwamba watalii wameingia milioni 3,600,000 inaonekana hakuna naye wanapotea, unasimamia.
Hakuna mtalii anaweza kupotea. Ni mfumo unasimamia.
Kuna hizi changamoto sekta yoyote ile, aidha biashara, popote pale kuna changamoto ambazo unasema hizi endapo zingetatuliwa, pengine hizi hapa ndio tuseme ndio vizuizi ama vizuizi ambavyo vinazuia pengine utalii usitoke hapa tulipo ukapiga hatua nyingine mia mbele. Changamoto ambazo zinakabili sekta ya utalii kwa ujumla wake Tanzania kwa ujumla.
Asante mtangazaji. Utalii ni dynamic, ni kitu kinabadilika kila siku. Na kinabadilika kwa sababu kama nilivyosema mifumo inabadilika kila siku. Unajua bila changamoto huwezi kuboresha huduma.
Sasa.
Ni lazima uone kwamba hii ni changamoto tuitatue, ndio utapata kitu kipya. Na ndio maana tumesema kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alipoona utalii uko chini na yeye anaiona serikali yake inahitaji mapato kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, ndio maana alikwenda mbele na kuandaa filamu ya Royal Tour ambayo kweli imeleta mafanikio makubwa kama nilivyokueleza hapo awali, kuongezeka kwa watalii kwa karibu asilimia mia mbili na zaidi, mia mbili na zaidi.
Okay. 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 Okay.
Kwa hiyo changamoto haziwezi kuisha, zinaendelea kuwepo na siku hadi siku zitaendelea kutatuliwa moja baada ya nyingine, kwa sababu sisi kama wadau wa utalii tunahitaji biashara, Watanzania wanahitaji ajira kutoka kwenye sekta ya utalii, serikali inataka mapato.
Sasa. Sasa.
Hakuna ambaye hafaidiki na utalii.
Sasa.
Kwa hiyo kila kinachotokeza kama changamoto tunashauriana na mashauriano katika forum mbalimbali ili kuweza kuboresha utalii. Lakini basi niseme tu kwamba kubwa ambalo tunaliona ni kama tuliongea mwanzoni kwamba hatujatangaza sana vivutio vyetu.
Okay.
Na hata pamoja na kutangaza vivutio vyetu vya kutosha, utalii ni kama gunia lenye viroba vingi ndani ambavyo kuna utalii wa aina mbalimbali.
Okay.
Sasa tunaweza kuongea kwamba kuna utalii wa wanyamapori, Huo ndio maarufu wa Tanzania.
Sawa sawa.
Labda nikitafuta wa pili utaniambia wa mambo ya kale.
Sawa sawa, kama Bagamoyo huko.
Zanzibar, Kilwa,
Mm. Mm.
Mtwara kule Mikindani, maeneo mengine ya mambo ya kale kama Kondoa Irangi kule, Isimila kule Iringa.
Sawa sawa. Mm.
Lakini kuna labda utalii wa mila umeanza kuwa maarufu sasa.
Okay.
Wanakuja watalii wanapenda kujifunza kusuka nywele zetu, kupika makande yetu.
Sawa sawa.
Utalii wa kujua mila. Kuna utalii wa kimavazi, wanapenda kuvaa kama Wasukuma, wanapenda kuvaa kama Wamasai.
Mm. Mm.
Kwa hii ni aina ya utalii wa mila, wanataka kujua mila zetu. Lakini mbali na hapo kuna utalii wa maumbile kama mapango, milima mirefu.
Sasa. Mm. Mm. Okay.
Huu ni utalii wa aina nyingine. Lakini pia kuna utalii wa fukwe, fukwe za maziwa yetu, fukwe za bahari, umeona.
Okay, sawa sawa. Bahari. Mm. Mm.
Lakini pia kuna utalii wa imani.
Mm.
Naona kama Saudi Arabia. Saudi Arabia utalii wake ni imani, kwa sababu lazima twende hija, tunataka au tutake, na haijaanza leo.
Imani sasa. Mm. Sasa.
Ukirudi nyuma karne ya 12 palikuwepo na mfalme Afrika ya Magharibi aliitwa Mansa Musa. Alikuwa tajiri sana, tajiri wa kwanza duniani kutoka Afrika Magharibi.
Sasa. Ya. Mm. Wanasema hajawahi kupatikana mtu wa kumpindua Mansa Musa mpaka leo.
Hakuna mpaka leo. Kwa sababu unapoongelea Mansa Musa ni mtu aliyekuwa anamiliki karibu tani 3,000 5,000 za dhahabu. Sasa unamlinganisha na nani kwa ulimwengu wa leo?
Okay, sasa. Hiyo duniani. Akina Jeff Bezos, Bill Gates, ni watoto walikuwa wanaweza kuajiri hao. Huyo Mansa Musa.
Katika maisha yake Mansa Musa alikuwa akienda hija kila mwaka, akienda misafara mirefu Saudi Arabia, pale Maka na Medina.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa utalii wa Maka na Medina ni utalii wa kiimani.
Okay. Kwa ujamaa huyo Mansa Musa, zama na zama, watu wengi kama Mansa Musa walikuwa
Hapa tunaongea kama karne miaka 800 na kutoka wakati wa Mansa Musa.
iliyopita. Hiyo ni utalii wa kiimani.
Umeona?
Mm.
Lakini tunaona jinsi ambavyo Wakristo wanakwenda, kwa mfano Wakatoliki kwenda Roma kuhiji, wanakwenda Israeli, Wakristo kwenda kuhiji.
Israel. Okay, Roma sasa. Mm.
Ni utalii wa kiimani. Kwa hiyo hata hapa Tanzania kuna utalii wa kiimani.
Sasa.
Watu wanakwenda Karema kule Mpanda, sehemu walikoingilia wamisionari.
Sasa. Okay.
Wanakwenda Bagamoyo, utalii wa kiimani huo, umeona?
Sasa. Mm. Okay. Mm.
Wanakwenda Zanzibar, ambako ndio imani ya Kiislamu Sultani aliteremsha pale Zanzibar.
Mm. Sultan Said. Mm. Mm.
Kwa hiyo utalii wa kiimani nao ni utalii. Sasa kuna utalii wa aina nyingi.
Okay. Okay.
Nachotaka kusema hapa ni kwamba changamoto ni kwamba tumetumia kama aina mbili tatu tu za utalii
Mm. Viroba vingi vile ambavyo umesema.
vilio kwenye gunia kubwa la utalii.
Okay, sasa.
Kwa hiyo wito tu ni kwamba tuendelee kuvifufua na kuviamsha vyanzo vingine, aina zingine za utalii ziweze kufanya kazi.
Okay. Sasa.
Ndio maana nikasema kwamba inaweza ikatoka kwenye 20% na ya kuajiri watu ikaenda kwenye 50%, kwa sababu bado.
Mm. Mm. Sasa.
Lakini pia dunia haitujui sana.
Mm.
Hili naomba niwaambie wazi.
Sasa.
Tunajitahidi sana kutumia balozi zetu na maeneo mbalimbali huko duniani, lakini dunia haitujui sana.
Mm. Okay. Haijatujua bado.
Mimi nimetembea kwenye nchi kadhaa za mabara mengine, lakini mimi nakumbuka miaka kama 10 na ngapi sasa, karibu miaka 20 sasa.
Okay, sasa. Sasa. Ukizungumza Tanzania? Mm.
No, 15 nilitembelea nchi moja ya Asia.
Mm. Mm.
Ilikuwa ukijitambulisha ni Mtanzania hawajui, ila ukisema kutoka Kilimanjaro wanajua, ukisema kutoka Serengeti wanajua, ukisema kutoka Ziwa Victoria wanajua, ila Tanzania hawaijui.
Oh, Tanzania iko. Oh. Wanajua, okay. Wanajua. Hawajui.
Hiyo ni miaka 15 iliyopita, lakini sasa hivi kidogo juhudi zimefanyika, walau sasa Tanzania inafahamika.
Sasa imefanyika. Hapo hapo.
Lakini sio kwamba kutofahamika ni kubaya.
Mm.
Hii pia imetuondoa sana kwenye rate ya kutuhumiwa huko duniani kwa matendo mabaya mabaya ya kihalifu na nini. Kwa kweli ukisema ni Tanzania unaaminiwa sana kwenye mambo mbalimbali kuliko akisema mtu mwingine ni mataifa mengine.
Yeah, okay. Unaaminiwa. Okay. Nigeria, wapi?
Sitaki kusema mataifa ya watu, lakini nataka kusema tu kwamba kuna mataifa ambayo ukijitambulisha tu kwamba wewe kutoka taifa hilo hata huduma upewi.
Tusema, sasa. Upewi.
Kwa hiyo ni kwa sababu ya Tanzania imekuwa taifa linaloaminiwa, kwa sababu ya kuwa na utawala wa sheria, kwa sababu kutokuwa na utulivu, kuwa na amani na kuwa na siasa safi.
Aminiwa. Okay. Mm. Amani. Safi.
Kwa haya ni mambo ambayo yanaendelea kutuweka huko duniani kwa tuende kutukua na kwa changamoto hizi tukizifanyia kazi, tukafungua aina zingine za utalii, tutapata mapato makubwa sana kama serikali, tutapata ajira sana kama sisi wananchi, na vile vile watalii watakuwa na sehemu huko duniani ya kuja, ni nyumbani pa pili pakuja kuishi.
Mambo ya Mwalimu Nyerere haya. Sasa. Okay. Mm. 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 Sasa. Mm. Mm. Sasa.
Nimejifunza kwamba kuna maeneo mawili, changamoto kuu mbili. Eneo la kwanza marketing yetu, kujitangaza bado bado bado. Lakini pamoja na hayo umetueleza kwamba utalii ni dubwasha kubwa sana. Tumetumia asilimia kidogo ya vivutio vyetu vya utalii hapa nchini. Kwa hiyo hayo maeneo makubwa mawili ndio changamoto na ndizo fursa zenyewe, kwamba pale atakayejitokeza yote anaweza. Mfano mimi ukisafiri, aidha unasafiri na hizi boat za kwenda Zanzibar, nisizitaje majina, au ndege, shika ndege moja wapo. Nilikuwa na shauku sana kuona aidha kwenye city pale. Mimi nienda kwenye ile boti, wanaweka katuni yani. Unaelewa? Yaani wanaweka katuni, wanacheza vitoto wanacheza katuni. Yaani I wish wangeweka kuplay vitu vinavyopatikana Zanzibar, mfano pale kwenye zile screen, zile TV ambazo zimo mle ndani. Lakini pia kwenye ndege hata wale wahudumu wale hawezi kutangaza kwamba hapa jamani tulipofikia, mkitizama kwa mbali utaiona Ngorongoro Crater au utaiona huo ni mlima Kilimanjaro. Hatusikii mtu yote anayesema.
Ulichosema mtangazaji ni kweli, hatutumii vizuri sana fursa.
Hatujajitangaza.
Nikupe uzoefu mdogo, ni ukipanda shirika la ndege la Tanzania au la Precision yanafanya katikati ya Mwanza na Dar es Salaam mara moja moja, kwa sababu kuna mahali ukifika katikati ya nchi pale mlima Kilimanjaro unauona vizuri, maeneo ukiwa maeneo ya Manyara pale mlima Kilimanjaro na Meru unauona vizuri sana, kama siku hali ya hewa mawingu yamefungua.
Okay. Sasa. Sasa. Nzuri.
Ni mara chache sana marubani watawaambieni tumefika, huo ni mlima Kilimanjaro unaoona kwenye mara chache.
Sasa mara chache. Sijawahi kusikia mimi personally.
Kuna mahali huwa wanasema, lakini sio siku zote.
Okay.
Kwa hiyo shirika la ndege la Tanzania lingeweza kutumia fursa hiyo kutangaza mlima Kilimanjaro na mlima Meru na vivutio vinavyoonekana hapo katikati.
Sasa.
Mfano mwingine ni kwamba hata unapokuwa kwenye mashirika ya ndege, kuna ndege zetu ambazo zina screen ndani kwenye kila kiti, lakini huwezi utakuta kuna sinema za nje ya nchi, lakini sisi kwa mfano tuna documentary nzuri sana za kuelezea hifadhi zetu, za kuelezea
Sasa. Sasa. Inachezwa sinema za nje za nje. Nzuri hapa hata Royal Tour ikawekwa tu pale, hata Royal Tour ikawekwa.
kwa mfano ile televisheni yetu inaitwa nini ile ya Safari Channel.
Safari Channel, Tanzania Safari Channel.
Basi zile products za Safari Channel zinaweza kutumika kwenye mashirika ya ndege zikatangaza, kwenye viboti kama Zanzibar zile zikatangaza.
Zikatumika kule. Sasa yeah.
Nitakupa mfano, ukipanda shirika la ndege la Emirates popote unakokwenda, njia nzima unasimuliwa kuhusu Dubai, whether unataka au hutaki.
Wow. Yaani utasimulia kuhusu unaambiwa kuhusu Dubai.
Njia nzima unaoneshwa picha, unasimuliwa. Kuna channel ukiingiza, authorities za Dubai zinaelezea kwa nini uwekeze Dubai, kwa nini uje Dubai, kwa nini uje, kwa nini ukae Dubai, kwa nini utembelee Dubai, yani kwa unapewa nini, incentive gani.
Kwa nini kila okay.
Lakini Dubai pale kuna nini? Jangwa, ni jua tu inawaka.
Sasa.
Hata kupanda mmea ni lazima ukaazime udongo kutoka nchi nyingine uje uweke pale utaota huo mmea.
Sasa, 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 sasa.
Kwa hiyo utaona kwa jinsi gani ambavyo wanatangaza. Sasa ina maana kwenye mashirika yetu ya ndege yanaweza kapewa tu miongozo yakatupatia hivi vionjo, kwa sababu tunaopanda si wa Tanzania peke yetu, tunapanda mataifa mbalimbali.
Hivyo vyo. Sasa.
Kwa hiyo hiyo ni namna nzuri, lakini pia tunaweza kwenda mashirika mengine ya nje.
Yeah. Sasa.
Mimi ukipanda shirika kama KLM linalotoka Amsterdam kuja hapa Kilimanjaro Dar es Salaam, ile wale abiria wote karibu wote ni watalii,
Sasa, sasa wote ni karibu wote. Okay.
na ukiwasikiza wanayozungumza wanaongea habari ya Arusha, wanaongea kuhusu Ngorongoro, wanaongea kuhusu Serengeti, wanaongea kuhusu nini, na wanauliza maswali hivi pakoje, wengine ambao hawaji kutalii kwa safari zingine.
Okay, sasa.
Sasa tungekuwa tuna kwenye vile vioo vilipo kwenye kila siti ya zile ndege, kwa ndege kubwa, tukaenda tukatangaza mle ndani, hii ni nafasi nzuri zaidi ya kuweza kujitangaza.
Sasa, sasa. Sasa. Kuweza kuwafikia watu wengi sana.
Unaona?
Sawa.
Kwa kuna maeneo ambayo unaweza tukayatumia tu ya kawaida kwa gharama za kawaida tukatangaza utalii wetu.
Sasa, sasa.
Kwa kweli tunahitaji sana kuuza utalii wetu kwa sababu tuna vingi vya kuuza ambavyo hatujaviuza.
Okay. Sasa.
Sasa tusipoviuza, visipotumika, maana yake hatutapata mapato yake.
Okay. Sasa.
Tukikosa mapato yake tunakosa mapato ya serikali, tunakosa ajira za watu na mapato ya biashara.
Ajira sasa. Okay, sasa.
Kwa hiyo hapa ni jambo la kuchukulia hatua.
La kuzingatia sasa. Mambo mawili muhimu sana ya kuzingatia kuhakikisha kwamba tunaongeza marketing, utangazaji wa vile vivutio vyetu, ambapo ni si swala la serikali peke yake, bali hata kama unavyoona ajefarms tumediriki kwenda kwa Amenity Tours and Camping kuweza kuzungumza nao. Hii ni sehemu Ya kutangaza vivutio vya utalii. Tutatembea nao, tutakupa plani ambapo tutaweza pia kufika kwenye mbuga za wanyama kuhakikisha kwamba si swala, unajua ile kama ile rais mojawapo wa Marekani aliwahi kusema, kabla hujasema Marekani imenifanyia nini, sema umeifanyia nini Marekani. Sisi kama Ajefarms tunawiwa kutafuta wadau mbalimbali kama Amenity Tours and Camping na wadau wengineo kuweza kufanya nao vipindi na pengine kwenda katika mbuga za wanyama kuonesha vivutio vyenyewe. Tumefanya vipindi hapa hata kuhusu mlima Kilimanjaro, tumefanya vipindi kuhusiana na mambo ya nyoka na uhifadhi, mambo kadha wa kadha, lakini naamini haijaishia hapa na sio mchezo wa mtu mmoja. Unaona, sio one man show, ni kazi collective efforts ya kila mmoja wetu kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kumudu kufanya hii kazi ya kuhakikisha kwamba tunaongeza kutangaza, lakini pia ndio tutumie zile fursa ambazo amesema kuna fursa nyingi, lakini tumetumia katika zile nyingi zote za utalii tumetumia kidogo sana. Kuna moja ulizungumzia jana, ningependa at least kwa sababu iligusa hisia zangu sana, hii ya fukwe za bahari na za ziwa. At least hiyo, kwa sababu muda unatuacha, lakini pengine tukiacha bila kuisema, hiyo ni fursa katika zile fursa nyingi ambazo amesema, lakini mojawapo ni matumizi ya fukwe za bahari na potential ziliyopo.
Asante mtangazaji. Utalii wa fukwe ni utalii mkubwa sana na maarufu sana duniani. Ukienda nchi za Amerika ya Kusini ambazo wana hali ya hewa kama ya kwetu na wana fukwe za bahari karibu sawa na za kwetu, utalii unaofahamika ni wa fukwe.
Okay.
Na ukifika kwenye zile fukwe utaelewa jinsi gani watu wanaingiza fedha kwenye fukwe. Nchi ya Brazil kwa mfano ina ufukwe maarufu unaitwa Copacabana huko katika jiji la Rio de Janeiro.
Copacabana. Okay.
Ukifika katika ule ufukwe, kwa kweli kama utampoteza mwenza wako pale, pengine kumpata kama hautakuwa na simu, labda inawezekana mpaka tangaze kituo cha television.
Ni watu wengi.
Watu ni wengi na ni wengi masaa yote, na kila anayeingia mle amelipa pesa na alishazoea kwamba ukienda Copacabana, kwanza kiingilio chenyewe ni kidogo, kwa hiyo wala yani anajua kabisa kwamba ni kama kulipa shilingi labda 20,000 hivi labda.
Pale unalipa pesa. Okay, sasa. Okay, sasa. Copacabana.
Lakini ukiangalia wanaoingia humo kwa siku unahesabu mamilioni ya watu, kwa sababu watu wametoka kutoka mikoa mingine kuja Copacabana.
Mamilioni ya watu. Okay. Na nchi nyingine.
Sasa kwa upande wa Tanzania, sisi Zanzibar tumefanya vizuri sana, tumefanya vizuri sana Zanzibar.
Zanzibar. Okay.
Kuna nchi inaitwa Maldives, iko kusini mwa bara la India, iko kusini mwa nchi ya Sri Lanka, ni nchi ya visiwa.
Sawa sawa.
Ile nchi nadhani mapato yake ni mawili, ni utalii namba moja, namba mbili ni uvuvi. Wako baharini, wanauza fukwe kweli kweli
Sawa sawa.
na wanaingiza fedha nyingi kweli kweli, na wameenda zaidi. Kuna miruko ya ndege ya kimataifa inayokwenda kwenye mji wao mkuu unaitwa Male, lakini pia wana ndege ndogo ndogo zinazotua baharini, zinatua majini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapoongelea kwa mfano utalii kwa Zanzibar, utalii kwa Kilwa, utalii kwa Pemba, haya ni maeneo ambayo yanaweza yakawa yana huduma za kiutalii na watalii wakatoka kwa ndege ndogo ndogo moja kwa moja majini, isiyohitaji uwanja wa ndege.
Okay. Okay. Inaruka pale inatua majini.
Inatua majini, wanashuka abiria, inapakia wenyewe, wanaondoka, wanarudi kuja kwenye viwanja vya kimataifa kwa ajili ya kurudi kwenda kwingine.
Wow.
Haya ni mambo yanaweza kufanyika.
Okay, sasa.
Tukiangalia hapa kampuni zinazomiliki ndege hapa Tanzania ni nyingi sana, lakini sijaona mimi kama kuna kampuni hata moja ina ndege ya kutoa majini.
Ni nyingi sana. Hata moja mimi nashangaa mwenyewe hapa nasikia hiyo.
Kwa tunawahamasisha hao wanaowekeza kwenye mashirika ya ndege za kusafirisha watalii waangalie na eneo hili pia.
Na mimi nashangaa. Okay. Okay.
Lakini pia nilikuwa nataka kwenda kusema kwamba unapotaka kukuza utalii, tengeneza mazingira. Niseme tu uwekezaji wowote, tengeneza mazingira kwanza.
Sasa.
Kwa kweli kuna Tanzania ina fukwe ndefu.
Okay, sasa.
Nadhani kwa bara la Afrika anayetuzidi ni Somalia tu.
Okay.
Anayeongea na fukwe kama kilomita 1500.
Okay.
Sisi tuna fukwe kama kilomita 900 kwenda kwenye 1000 hivi. Sasa fukwe zetu hizi tunazitumiaje? Nilikwambia awali Zanzibar imefanya vizuri sana kwenye fukwe.
Okay, sasa.
Kwa kweli Tanzania huku bara fukwe hatujazitumia vizuri.
Bara bado. Okay.
Na napoongea hii kilomita 900 1000 hizi ni za Tanzania bara tu.
Bara sasa.
Kutokea Tanga kuja Pwani, kuja Dar es Salaam, kuja Lindi, kuja Mtwara.
Lindi na Mtwara.
Zote ni fukwe.
Hujazungumzia za ziwa.
Na hapo tusiongee Kigoma kule kwa Ziwa Tanganyika na Mpanda kule Katavi na kule Sumbawanga na tusiongee kuhusu Ziwa Victoria, tusiongee kuhusu Nyasa na kwingineko.
Victoria.
Hebu tuongee tu fukwe za bahari
Sawa sawa.
hazijatumika. Kuna fukwe nzuri sana. Kwa mfano mkoa wa Lindi ukienda kuna fukwe za mchanga ambazo dunia nzima inaota kuwa nazo. Yaani ni fukwe ambazo ukiangalia ni fukwe asili safi, haijaguswa.
Sawa sawa.
Fukwe hizi matumizi yake vizuri katika uwekezaji, wanaohusika na uwekezaji washirikiane na wizara husika. Tungependa kwa kweli kule wakatengeneza mpango mkubwa wa uwekezaji wa utalii. Na mpango mkubwa maana yake nini? Ukitaka watu waje wekeze, andaa mazingira, pima viwanja vya uwekezaji, tengeneza hati za viwanja. Mtu kwanza ajue kwamba ana haki ya kumiliki ardhi kwanza kwa kipindi hicho.
Sawa sawa. Mkataba.
Andika hata hati zisizokuwa na majina.
Sawa sawa.
Akija anataka kuwekeza, labda mnaweka tu nani criteria tu kwamba kigezo tu kwamba sisi ukiwa dola milioni 2 tunakupa kiwanja wekeza.
Jina lake sasa amefika.
Tunakupa miaka 2, usipowekeza tunakunyang'anya kiwanja.
Ndio sasa. Hata wawekezaji wa ndani mimi na imani watakuwepo.
Huyu akifika akakuta mazingira tayari uwezeshe, kuna huduma zipo, barabara zipo, viwanja vya ndege vipo, bandari ya kushushia mizigo kwenye meli ipo. Huyu anajua atawekeza, kwa sababu hawa wawekezaji wanajua wageni wanawatoa wapi.
Okay. Okay, sasa.
Na hii ni changamoto kubwa kwenye utalii, vitanda vya kulala.
Ya, nilikuwa nije hapo kwenye malazi.
Ina maana tuongeze malazi ya watalii. Lazima tuongeze malazi ya watalii.
Sawa sawa.
Hatuwezi kuongeza bila kutengeneza uwekezaji mkubwa. Tukishaandaa mazingira ya kuwekeza, ardhi ya kuwekeza, sheria za kuwekeza, tozo za kuwekeza, tukaziweka, tunaweza tusiangalie mapato ya awali ya kulipia ardhi, ya kulipia sijui nini, tunaweza tusiangalie hayo.
Sasa.
Tukaja tukatoza pesa nzuri kwenye vitanda.
Nimekuelewa vizuri.
Kwa tunaweza kuwaacha wakawekeza kwanza, tusikimbilie kuwatoza saizi, ila atakapoleta kitanda na anajua wageni anakowatoa, kile kitanda tutakitoza sisi kodi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunaweza tukatoza hata 100%.
Eh.
Yaani yeye kama anauza kitanda $100, sisi tunakula $100 bila shida kabisa.
Sawa sawa sawa.
Serikali ikapata pesa nyingi nzuri tu. Kwa hiyo hii kwenye kuwekeza tunawataka hawa hasa hizi wizara.
Sawa sawa.
Yaani ushauri ambao tunawapatia hizi wizara zinazohusika, wanapaswa kukaa na kuja na mpango mkubwa wa kuwekeza kwenye utalii. Na mimi naamini wawekezaji huko duniani wapo.
Oh, wapo.
Hawa wa duniani, lakini hata wa ndani wapo.
Sasa hata wandani wapo. Sasa.
Nitakupa tu mfano mdogo. Kuna mfugaji mmoja mkoani Manyara hapo, sehemu ya Kigongoni karibu na ziwa Manyara pale.
Manyara, okay.
Ameuza ng'ombe akajenga hoteli, amejenga ameweka vitanda.
Okay.
Na akasema jamani, mimi mnanijua nauza ng'ombe minadani.
Kwa nimeamua kutengeneza vitanda 50.
Nimejenga makazi haya. Hoteli na vitanda karibu 50.
Okay. Ametima sasa.
Huyu ni wa ndani. Wapo wengi.
Ambao kuna vitanda 100, 200, wako wengi.
Wapo wengi.
Okay, sasa.
Na changamoto hii tunapoenda kwenye kutafuta masoko nje ya nchi, wakati mwingine tunaulizwa maswali hatuna majibu yake.
Sasa mna mahali pa kulala.
Anakuambia mimi naleta meli inakuwa na watu 5,000. Hebu niambie, wanaweza kulala wangapi Serengeti kwa pamoja? Kwa kweli jibu inakuwa huna.
Sasa.
Hata kwa kuletea watu 1,000 Serengeti kwa siku moja, hawezi kulala. Na hizo ndege za kuwapeleka Serengeti hazipo.
Zipo. Vitanda vipo.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima tuwaambie dunia kwamba sisi tuna fursa hapa na tumewatayarishia mazingira yapo, incentive ya ardhi ipo, incentive ya kodi ipo.
Sasa. Okay.
Umeona?
Yeah.
Ili sasa wanaokuja waangalie waseme kweli hapa tunaweza kuwekeza na fedha tukapata.
Okay.
Na bahati nzuri wanapowekeza wageni wanajua wanakowatoa wao.
Sasa.
Kwa hiyo pengine sisi sio kazi yetu kuwatafutia wageni, wao wanajua wanakowatoa wageni.
Kwa sababu uzuri vivutio vipo.
Vipo tayari.
Yaani hiyo products kama vivutio vya utalii vipo.
Huduma ndio bado hazitoshi kuza utalii.
Huduma ndio hazitoshi. Sawa sawa.
Mimi nilipokuwa nafuatilia taarifa za utalii duniani, nilikuwa naambiwaga nchi ya kwanza kwa utalii duniani ni Brazil, ya pili Tanzania.
Sawa sawa.
Lakini naomba tu nikwambie, sio dhambi kusema kwamba nchi ya kwanza kwa vivutio vya utalii duniani Tanzania.
Ni Tanzania.
Labda ambacho Brazil watuzidi ni idadi.
Ni huduma.
Ya watalii wanaohudumia kwa mwaka.
Kwa mwaka, kwa sababu wana huduma pengine nyingi hao.
Nyingi zaidi.
Ukisema vitanda vipo nini si okay.
Nyingi zaidi. Nyingi zaidi. Lakini of course Brazil ni nchi kubwa.
Wamefanya marketing nzuri. Okay, sawa sawa.
Unapoongelea Brazil unaongelea kama Vitanzania vitano hivi pamoja.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi sana kujilinganisha, lakini tutakiwa tufanye vizuri katika eneo letu.
Lakini pamoja na hivyo unasema kwamba tunazidi katika vivutio vya utalii.
Vivutio hakuna yatuzidi duniani.
Okay.
Kama kuna mtu ana takwimu tofauti azilete.
Azilete. A challenge hapa ndugu mtazamaji, kama pengine wewe una takwimu tofauti na pengine umefanya utalii ama umekuwa katika sekta ya utalii katika maeneo mbalimbali, hebu tuhakikishe kwamba unatuandikia chini ya video hii comment ama uliza swali, pengine tutaweza pia kuinteract nao, lakini pia Mr. Lubango ataweza kuwasiliana nawe moja kwa moja. Uzuri atataja mawasiliano yake na kampuni yake ya Amenity Tours and Camping. Mawasiliano yao yatakuwa mwishoni mwa video hii. Na ametueleza uzuri kabisa kwamba changamoto kubwa Tanzania, na hapo ndio kuna fursa kwenye utangazaji. Hatujaweza kujitangaza vya kutosha. Uwekezaji uko chini, tumewekeza asilimia kidogo kati ya vivutio vingi vya utalii tulivyonavyo, lakini tumewekeza kama asilimia 20 tu anasema, ikiwemo na fukwe za utalii wa fukwe. Lakini pia amezungumzia habari ya malazi, vitanda. Unaona, mtu analeta watalii, watalala wapi sasa? Wanalala kwenye mbuga, wanalala wapi sasa? Kwa hiyo imekuwa ni masuala au maeneo matatu ambayo walisema ni changamoto kubwa, ndio giants ambazo zinatutafuna Tanzania, hasa kwenye sekta ya utalii: vitanda, uwekezaji hatujawekeza vya kutosha, lakini pia kujitangaza kwenyewe. Hayo ndio maeneo matatu, na bila shaka ametoa wito kwa serikali kuweza kuboresha pia sera za uwekezaji katika sekta ya utalii, na hasa kwa kuangazia kwanza utalii wa fukwe, ambapo pia bila shaka zile maeneo ya fukwe yanaweza kutumika pia kutengeneza vitanda. Amesema kwa Zanzibar, kwa ushuhuda wake na kwa sababu ya uzoefu wake wa miaka mingi na katika sekta ya utalii, Zanzibar at least kumefanya vizuri zaidi ikilinganishwa na Tanzania bara tunapokuja katika pengine matumizi ya fukwe. Tuki wind up hapo, tunakwenda kwenye wito wa serikali, bila shaka umekuwa wazi, loud and clear. Tunakwenda kwenye sekta, wito kwa sekta binafsi na pengine na diaspora, watu wanaoishi nje ya Tanzania lakini bado ni wazalendo, wanaipenda nchi yao kwa sababu ndio ardhi yao mama. Sasa wito kwa hawa sekta binafsi ambao pengine ni key players, wasafirishaji, wenye mahoteli ambao mnafanya nao kazi pengine, kwa sababu naamini kampuni yenu kama kampuni ya kitalii ya kizalendo Tanzania, naamini kwamba kama ulivyoweza kudokeza hapo awali, hamfanyi kazi peke yenu, mnafanya na makampuni mengine. Sasa sekta binafsi, wito kwao ni nini?
Mimi wito wangu wa sekta binafsi ni kwamba tuna watu katika sekta binafsi wenye mitaji wa ndani na wa nje, na ni washauri tu kwamba wana uwezo wa kuwekeza kwenye utalii. Utalii bado ni biashara ambayo ipo, inaishi na itaendelea kuishi siku zote. Kama vivutio vitaendelea kuhifadhiwa vizuri, maana yake ni wazi kwamba utalii utaendelea kuwepo, kwa sababu sisi vivutio ambavyo tunavyo humu ndani, nchi nyingi huko duniani hawana.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu endelevu.
Sasa.
Kwa hiyo watu waliomo ndani ya nchi na nje ya nchi, wakiwepo diaspora, wanaopenda kuwekeza kwenye utalii wawekeze kwenye utalii. Na wakati mwingine sababu tunategemeana, tunashauriana. Kama kuna wanaoona labda tushauriane namna ya kuweza kuanza uwekezaji, tuwasiliane. Tutawasiliana kwa namba ambazo tutazitoa hapa, na kupitia labda video hizi zitaweza kuwa zinatolewa kwenye mitandao mbalimbali, basi tunaweza kufanya mawasiliano ya kujua tunashauriana namna gani namna ya kuwekeza. Tunahitaji nguvu yao.
Okay.
Unajua diaspora, ukitaka kuona nguvu yake pengine kwa Tanzania huwezi kuiona sana. Lakini ukienda kwenye nchi za Asia, nchi kama Bangladesh, nchi kama India, na zingine zilizo katika ukanda huo, nchi kama Pakistan, unapoangalia diaspora kwa kweli ndio uchumi mkubwa wa hizo nchi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanaowekeza sana kwenye nchi zao ni diaspora.
Okay.
Kwa hiyo diaspora si kwamba wana maisha mazuri sana, wana pesa nyingi sana, hapana, lakini kwa sababu wako uhamishoni wanaishi kwa kusevu sana fedha.
Sawa sawa.
Kwa hiki kidogo walichokisevu ni vizuri wakikiwekeza huko kwao, kwa sababu tukumbuke tu kwamba ukiona una nguvu leo, kesho utakuwa huna nguvu.
Sawa sawa. Ni mzee wa kesho. Kijana wa leo ni mzee wa kesho.
Kile ambacho ulichokitanguza nyumbani kitakusaidia utakapokuwa huna nguvu sana za kuishi huko unakoishi. Kwa hiyo tuwaombe washirikiane na sisi katika kuwaza kuwekeza katika sekta hii.
Okay.
Na kwa sababu wamekaa kwenye nchi ambazo zina muono mpana kwenye masuala ya uwekezaji hasa ya utalii, nafikiri wanaweza kuwa na kitu fulani wamejifunza huko wakakileta huku, na pia hata connection za biashara wakawa nazo nzuri zaidi. Kwa hiyo Tunawashauri kwa sekta binafsi walioko ndani na walioko nje wote tunawashauri wawekeze, lakini pia wale waliokwisha wekeza tayari, ushauri wangu kwao ni kwamba, nikiwemo na mimi, najishauri na mimi mwenyewe kwamba tunapowatafuta hawa wageni tutakiwa tuwajengee dhana kwamba sisi ndio tunafaa kuwahudumia.
Sawa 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 sawa
Tutoe huduma ambazo zinazidi matarajio yao.
sawa.
Kama alitarajia utampatia 7, basi mpe 9 ili aone kwamba ana haja ya kurudi, hata kama sio yeye, akatuma hata watoto wake wakaja.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo hii itatuhakikisha sisi kuendelea kuwa na kipato na kuendelea kufanya biashara na serikali kuendelea kupata mapato.
Okay.
Kwa tunapotoa huduma nzuri, tuwe tukawa na ukweli katika kazi zetu na uhalisia katika kazi zetu, hii inatufanya tuweze kudumu katika biashara. Kwa tunawashauri sana katika hilo.
Wow. Nashukuru sana, na hii ni wito kwa sekta binafsi na diaspora, ambapo sasa sekta binafsi na mmekaribishwa ku team up kama anavyosema, lazima tu team up. Mmoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, na isitoshe ni fursa sasa kwa wawekezaji wa ndani na wa nje, ukiwemo hiyo diaspora ambao unaishi huko, lakini ikifika uzee unakimbilia tena nyumbani. Unajiandaje kwa ajili ya kustaafu huko uzeeni, wakati kuna fursa kubwa Tanzania ambazo tunaangalia kuna ombwe kubwa katika sekta ya utalii na ni multi-billion industry. Unapokwenda kwenye upande wa biashara, utalii bado ni fursa ambayo ni endelevu, ambayo tofauti na madini, utachimba atakuisha, lakini utalii, mlima Kilimanjaro upogo tu enzi na enzi, unaona. Nje na hapo, wakati tuna wind up sasa, tunataka kuiona tunaiona wapi Amenity, lakini kabla ya kujua tunaiona wapi Amenity ambayo sasa inatafuta partners, bila shaka kama wao naamini pia wao peke yao hawawezi pia kufanya kama kampuni zozote zile za ndani au za nje zinakuwa kupitia partnerships. Unaiona wapi Amenity tours za and camping, lakini pia pengine neno amenity, jina amenity limetokana na nini? Angalau unajua kuna siri kwenye jina, kuna siri.
Asante. Amenity ni neno la kawaida sana katika sekta ya utalii. Katika sekta ya ukarimu, amenity ni jina la kawaida. Ni neno, sio jina, ni neno la kawaida kabisa.
Sasa.
Neno hili maana yake ni vijizawadi. Ni tunaita complimentary au compliments.
Sasa.
Ni vitu ambavyo unavitoa kwa mgeni ili aweze kufurahia safari yake ya utalii.
Okay.
Kwa mfano, kama ukampatia mgeni labda sabuni nzuri ya kuogea, ukampatia labda nini, labda
Kahawa ya jioni,
kahawa, labda kuna vile vitu vya ziada ziada ambavyo unavitoa, si mgeni alivitarajia, lakini anavipata.
okay, ziada. Sasa umempa amenity.
Kwa hiyo ni those are amenities, ni vitu ambavyo vinamfanya mgeni aweze kuwa na kumbukumbu maalum ya kuwa mahali fulani.
Sasa. Sasa. Sasa.
Kwa mfano sisi tunapokuwa tunapeleka wageni wetu, huwa tunapenda kuwapa kijizawadi cha asili kimoja.
Sasa.
Kijizawadi kimoja cha asili. Kuna wageni mfano walitoka nchini Korea na walitembelea Amenity Tours and Camping.
Sasa.
Siku wanaondoka niliwapatia ngoma ndogo ya pambo tu yenye picha ya bendera ya taifa.
Sasa.
Walipofika kwao waliandika kwenye mitandao na ile picha wakionyesha kwamba tulipewa hii ngoma tulipokuwa Amenity Tours and Camping, tulipewa na Mr.
Okay, okay.
Lubango.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukadhani ni kitu kidogo sana ambacho hakina msingi, lakini hicho kwake ni amenity.
Kidogo. Amenity.
Na ukienda nyumbani kwake, kwa sababu hata walisema siku ukija nchini kwetu tutembelee mpaka kijijini kwetu tunakokaa.
Sasa.
Na mpaka pale alipokitundika alipiga picha na kuonyesha kwamba nimekitundika hapa, na alipokiweka kuna picha ya wazazi wake na ile vile wale watu wanao.
Hapa, okay.
Kwa hiyo unaweza kuona anavyo kivalue kile kitu.
Unaweza ukaona connection.
Kwa hizo ndio amenities.
Sasa amenity. Asante sana. Jina zuri ambalo limebeba nyuma ya pazia ukarimu. Na tuliwahi kwenda pia Spice Farm huko Zanzibar. Tulivyomaliza kufanya tour ile eneo, wao walichokifanya walituvisha vinani fulani hivi makuti ya minazi, alafu wakatukatia ile nini ile dafu. Tukanywa ile maji ya dafu walai mpaka kesho, kama umeelekea kama ilimbwata. Si ndio?
Ukitarajia huwezi kukidai, lakini kipo kwa ajili yako.
Kipo. Kwa hiyo mimi nilikwenda pale nikalipia tu shilingi 10,000, lakini mwishoni napewa dafu limekatwa vizuri, au jamaa wakanivisha ile nani makuti ya nazi, sitosahau. Kwa hiyo ndio unforgettable. Na hizo amenities ndio hasa kampuni yao Tanzania Unforgettable.
Tanzania unforgettable. Haisahauliki.
Haisahauliki, haisahauliki.
Haisahauliki.
Tunashukuru sana kwa kujua kwanza neno amenity, lakini tunaiona wapi amenity sasa? 5 years to come.
Kwa sasa Amenity ilipo, Ina uwezo wa kuhudumia wageni wa ndani lakini na wageni wa nje, ila wengi ni wageni wa ndani. Na hapa labda nihusishe kidogo na vision ya kampuni yetu.
Sasa.
Tumeandika kwa lugha ya Kiingereza.
Sawa.
Tunasema to be an effective travel and camping safari company in the tourism sector in Tanzania. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba tunataka tuwe katika miaka ijayo tuweze kuwa effective, tunagusa kila eneo la utalii
Okay.
na tuweze kuhudumia safari vizuri zaidi, wageni wengi zaidi, na katika sekta ya utalii tuwe tunatambulika kwa kutoa huduma.
Okay. Sasa.
Lakini tunafikiaje hiyo? Ni kwa kupitia misheni yetu ambayo tunasema tuna providing quality hospitality services while conserving nature for the future generations.
Okay. Alright. Okay.
Kwa pamoja na kufanya biashara na kutaka kukua na kutaka kuonekana kwenye soko, lakini ni lazima tuendelee kufanya biashara ya ukarimu, lakini kwa kuzingatia uhifadhi wa rasilimali hizi za maliasili, ili na sisi tutakapoondoka vizazi vijavyo vifurahie pengine kuliko hata sisi tulivyofurahia.
Sasa. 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 Sasa kuje na amenities au pengine amenity tunaamini kwamba inakuwa na isitoshe mara baada ya Mr. Lubango na pengine partners wengine kutokuwepo duniani, amenity hii ikute tena Mount Kilimanjaro
Kwa hiyo inawezekana amenity isiwepo, Lubango asiwepo, lakini amenity tours zitakawepo.
itakuwepo. Sasa ina maana ikiwepo hiyo amenity, ili kesho na kesho kutwa hifadhi ya Serengeti iwepo, ibakie vile vile kwa ubora tena pengine mzuri zaidi, pawepo na Mount Kilimanjaro, ili amenity iweze kuwepo, lazima vitu viendelee kuwepo. Kwa hiyo anasema tumerithishwa tuwarithishe. Hapa tukitaka kuna nini kupata kidogo labda takwimu za idadi ya watalii pengine kwa miaka ya karibuni hivi ambao mna rekodi kwamba of course meza pengine kama inaweza kuna estimates bila shaka kwamba nyinyi kama amenities, achana na Tanzania kwa ujumla wake, lakini kama amenities watalii wa ndani idadi na watalii wa nje idadi, na pengine kwa watalii wa nje tungepata kujua hata nini wanaita Zanzibar wanaita makabila, lakini kwa huku pengine mataifa. Tanzania kule Zanzibar ukienda anakuambia makabila, anakuambia makabila.
Kumbe Zanzibar wanaita makabila. Haya bwana, kwa hiyo kama Waitaliano ni makabila, wakaja wa South Africa ni makabila na wenyewe, haya basi, lakini nafikiri maana yake ni hiyo hiyo tu.
Makabila wanaita makabila. Sasa.
Sina mchanganuo sana kwenye makabila na mataifa, lakini kwa nje tunapokea wageni kutoka Ulaya, tunapokea wageni kutoka Asia, China hasa inafunguka sana.
Okay. Okay. Okay, okay.
Tunapokea wageni kutoka Amerika Kaskazini, lakini na sasa tumeanza kufungua soko la Amerika ya Kusini.
Okay.
Kwa tunapata hao wageni, na kwa mwezi wageni wa nje tunapata takriban labda wageni kama 20 kwa mwezi. Wageni wa ndani tunapata wengi zaidi kwa sababu tunaandaa safari za kutoka jijini Mwanza kwenda Serengeti. Kwa hiyo mara nyingi mwisho wa wiki mara nyingi tunakuwa tuna wageni wasiopungua kama 10, 15 kutokana na uwezo wetu wa magari yetu ambao tunawapeleka hifadhini kwa siku za wiki, hasa Ijumaa na Jumamosi.
Sasa. Sasa.
Sasa ukifanya hao labda mara 4 kwa mwezi wanakuja kama wageni 60, 70 hivi.
Yeah, almost 60, 70. Okay.
Sasa ukienda kwa mwaka, sina takwimu sahihi, lakini unaweza ukaona picha kwamba ni kiasi gani ambacho tunapokea.
Okay. Niko na estimates sasa. Okay. Sasa.
Kwa hiyo tunataka tuendelee kukuza na utalii wa ndani, tupate wageni, lakini pia na kuanza kufungua masoko ambako hayajagusa.
Okay, sasa.
Kwa hiyo kwa mfano masoko ya Amerika ya Kusini mengi ukiwauliza wanafahamu kuhusu South Africa.
Lakini Tanzania.
Lakini waliotembea South Africa wanakwambia hakuna wanyama kwenye hifadhi zao.
Okay, sasa unatembea mtu ardhini,
Lakini wakiangalia picha za Tanzania tunazowaonyesha sisi wanagundua tuna wanyama wengi sana.
ukitembea kidogo unaona.
Kwa tunataka tuliteke hilo soko la Amerika ya Kusini tulihamishie hapa kwetu.
Sawa, okay, sasa. Okay.
Ndio mipango yetu huko tunakokwenda.
Okay, sawa. Okay, sasa. Kwa hiyo kwa Tanzania, kwa ndani, kwa Tanzania natives,
Ndani tunapokea watalii na ninasema tunazidi kuwahamasisha. Ndio maana hata katika nanenane hii hapa tuna wageni.
sasa. Okay.
Nanenane hapa tuna wenyeji wenzetu.
Okay, sasa.
Kubwa ni ile kwanza kuonesha kwamba wana uwezo wa kutembelea hifadhi za taifa.
Sasa.
Lakini sio tu hifadhi za taifa, na maeneo mengine ambayo ni ya kiutalii wana uwezo kuyatembelea.
Sasa.
Lakini tunahamasisha utalii wa watu katika kada mbalimbali, wakulima, wafanyabiashara, watumishi.
Okay, sasa.
Hili eneo la watumishi wana mwamko sasa, na mara nyingi napokea maombi mengi hata kutoka Dar es Salaam ya taasisi ambazo kama watumishi wanapenda kuja kutembea.
Shule. Sasa. No. Okay.
Na kwa kweli magrupu ya watumishi tunapata mengi sana.
Okay, hongereni.
Kwa hiyo kwa watumishi awareness inakuwa kubwa, nadhani kwa sababu ya kule kuwa na awareness ya kufikia mitandao na huduma kama zile.
Sasa sasa.
Lakini naomba nikwambie hapa nina grupu la wakulima wamebuku, wao wakimaliza kuvuna pamba yao huko magharibi huko mkoa wa Kagera huko, wamesema wakishavuna pamba yao wakauza, wao kama ushirika wote watakuja kutalii.
Eh, okay. Okay. Sasa twende sasa. Wow.
Unaanza kuona kwamba awareness inafanyaje, inaongezeka.
Sasa inaongezeka.
Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari kama vya kwenu hivi, muendelee kutangaza habari za utalii ili watu wengi waendelee kuja kutalii.
Sasa. Sasa. Sasa.
Lengo kubwa ni kujifunza.
Sasa.
Lakini tumegusia swala la wanafunzi.
Sasa.
Mashule yana mwamko mkubwa sana, na naomba tu niwaambie kwamba serikali imeweka utaratibu mzuri sana katika hili.
Okay. Mm.
Mashule kwa utaratibu maalum yanaweza kutembelea hifadhi bure kabisa,
Okay, wow. Sasa unanufaikaje kama kampuni ya utalii?
bure kabisa. Kama kampuni ya utalii mtapatia usafiri, kwa mtatoza usafiri, lakini sitakuwa chakula pale kwenye geti, tauzia chakula sababu hawezi kulala njaa
Okay, usafiri. Okay. Okay. Okay, sasa nako pengine kama utalala usiku kama vyuo sasa.
na kulala, tauzia chakula. Lakini pia yanapokuwa ni unapokuja kwenye taasisi kama shule za wanafunzi na nini, lazima tuweke gharama chini.
Mm, mm. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo tutatoka hapa kwa 50%.
Au ndio wafanyakazi wa amenity baadaye mnazoea.
Kwa mfano hii package ya shilingi 200,000 kwa siku kwa shule ni shilingi 100,000.
Mm. Oh, wow.
Hii ni kujaribu tu kukava gharama za msingi za usafiri, watapata chakula humo, watapata pakulala na hifadhi na taratibu zake za kulaza, lakini pia na sisi taratibu za kulaza
Okay. Sasa. Mm. Sasa. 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 Okay.
magrupu kama haya.
Okay, sasa.
Kwa hiyo shule zina wateja wengi sana.
Okay, na wateja wengi.
Na ni shule hizi ambazo zina za binafsi zina mwamko mkubwa, lakini pia za serikali za sekondari pia wana mwamko wa kuweza kuja.
Za binafsi ndio zina mwamko mzuri zaidi. Mm, okay. Wow.
Lakini tungependa twende hata kwa shule za msingi za umma,
Wote za umma wote, si ndio? Sasa.
sababu sisi wote ni Watanzania na hii nchi ni yetu wote.
Sasa. Vyuo vikuu.
Vyuo vikuu wana mwamko pia, wanatalii sana vyuo vikuu, wanatalii sana vyuo vikuu katika maeneo mbalimbali.
Okay. Sasa. Sasa. Mm. Kama wewe ni pengine umewahi kusikia kuhusu amenity au ungependa kujua kuhusiana na amenities, watakuwa nataja mawasiliano muda si mrefu, na pengine kama wewe ni uko chuo kikuu, tuandikie comment hapa ungehitaji kutalii wapi, na kama uliwahi kutalii upo chuo kikuu ama uko ngazi ya sekondari au ngazi yoyote pengine, na ungependa kufanya utalii na kujifunza fursa za utalii hizo, sio kwenda kuangalia tu wanyama, lakini pia kila unapotembea kumbuka utoke na somo la kukomboa kiuchumi, pengine kutengeneza ajira. Nyinyi ambao mnasoma mko vyuoni bado, kuna kama tulivyosema, kuna ajira nyingi sana, kuna ombwe nyingi, kuna fursa nyingi ndani ya sekta ya utalii. Lakini ili uweze kujua, si lazima utembelee. Tuandikie hapa chini ya video hii tuweze kuona na pengine tutakuunganisha moja kwa moja na hii kampuni ya Amenity. Lakini uzuri, muda si mrefu atataja mawasiliano yao na utaweza kuwasiliana nao moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp na mitandao ya kijamii. Kabla hatujamaliza, kuna issue ya language barrier. Kuna francophones, kuna anglophone na vitu kama hivyo. Kuna mataifa uliotaja kama China. China naingia hapa kwenye gari wala yakeza wow, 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 wow. Hapo mnafanyaje inapokuja swala la lugha na watalii mnaowapokea?
Asante mtangazaji, ndio maana nilipokuwa nakwambia kwamba utalii unaajiri watu wengi, ni pamoja na watafsiri, wakalimani.
Okay. Sasa. Aha.
Hawa ni watu wa muhimu sana kwenye utalii.
Sasa.
Hata tunapotembelea mataifa ambayo lugha zao hatuzijui, tutatembea na watafsiri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi vyuo vikuu vingi vyetu na vyuo na shule za msingi zinafundisha Kichina.
Wow.
Hao lengo lao katika biashara waje wawe watafsiri wetu.
Okay.
Na nikwambie kwamba kuna wawekezaji wengi kutoka China wanakuja, hawajui hata Kiswahili wala Kiingereza, lakini kazi zao wanafanya na wanaondoka kwa sababu ya watafsiri wapo.
Okay, sasa. Na watafsiri wakalimani.
Kwa vyuo na vyuo vikuu na shule mbalimbali sasa ni vizuri zikifanya mtawanyiko wa kufundisha lugha nyingi iwezekanavyo duniani, kwa sababu tumezoea zile lugha za zamani ambazo kama ulivyotaja Anglophone, Francophone, Latin languages,
Mm. Okay, sawa sawa. Mm. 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 Mm.
zilikuwa zinajaribu cover maeneo mengi. Kwa mfano Kiingereza tunajua karibu bara la Ulaya lote,
Mm. Sawa. Mm.
na nchi za Asia wanaongea Kiingereza na Amerika ya Kaskazini wanaongea Kiingereza.
Sawa sawa sawa.
Ukija Amerika ya Kusini wanaongea Kireno na wanaongea Kihispania.
Mm. Sawa sawa.
Ukienda Ulaya kuna Wahispania, kuna Wafaransa, kuna nini.
Mm.
Ukija Afrika imegawanyika, kuna Afrika ya Kifaransa, kuna Afrika ya Kiingereza, kuna Afrika ya Kireno.
Sasa sawa sawa.
Ukienda hata ile Amerika Kaskazini, Canada, kuna Canada ya Kifaransa, kuna Canada ya Kiingereza.
Mm. Sawa sawa.
Hata ukija Ulaya Ubelgiji ni ya Kifaransa.
Mm. Okay, sawa sawa.
Ukienda Swiss, kuna Swiss ya Kiingereza, kuna Swiss ya Kwa hiyo hizi lugha nne zimekuwa ni kama lugha kubwa duniani.
Mm. Sawa sawa sawa. Sasa.
Kwa hiyo unapoongelea Kiingereza, Kifaransa, Kihispania, unapoongea Kireno, unakuwa umeshapata summary ya dunia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tano, ongezea Kiswahili, lugha ya tano sasa ni lugha ya tano ya dunia nzima kwa mawasiliano.
Kiswahili unakionaje? Unakionaje kwa katika sekta? Okay. Wow.
Na ukimuuliza mtu yoyote huko unakoenda duniani kwamba lugha ya Afrika ni ipi, kwamba ni Kiswahili.
Kiswahili. Wow. Wow. Tuwapongeze kina Kwame Nkrumah na Mwalimu Nyerere.
Tunawapa maua yao, tunawapa maua yao.
Mwalimu Nyerere tunawapa maua yao sasa.
Jiwe la msingi waliloliweka katika Kiswahili liliwekwa Tanzania hapa, lakini baadaye lilitanuka likaenda Rwanda, likaenda Burundi, likaenda Uganda, likaenda sasa Msumbiji, likaenda Afrika Kusini, Namibia.
Ni kubwa sana. Ndio, sasa. Sasa. Mm.
Sasa wanafundisha Kiswahili shule mashuleni.
Sawa.
Afrika Kusini wanaongea Kiswahili, wanafundisha mashule shuleni.
Sawa.
Kenya wanaongea Kiswahili, Somalia wanaongea Kiswahili, Ethiopia inafundisha Kiswahili shuleni, ukiachilia mbali Burundi, ukiachilia mbali Sudani ya Kusini.
Sasa. Burundi. Sasa. Mm.
Kwa Kiswahili sasa ni lugha ya Afrika,
DRC kote. Ya lugha ya Afrika. Lugha ya Afrika ni nini?
kwa sababu kwa kusini mwa Afrika na kwenda kaskazini mwa Afrika ni Kiswahili.
Ni Kiswahili. Mm. Mm. Mm.
Afrika ya Magharibi kidogo ndio bado hawajaingia, lakini najua tunakoenda lazima wataingia, kwa sababu unapokuwa uko Egypt, unapokuwa uko Sudan,
Okay, wataingia. Sasa. Mm. Mm.
Kiarabu kinachozungumzwa kile kina maneno mengi ya Kiswahili, na hata ukiongea nao maneno mengi utayasikia ya Kiswahili kabisa, mengi sana.
Sasa. Mm. Sasa. Mm. Sasa.
Yaani wakiongea Kiarabu chake na Kiswahili chako na maneno asilimia sio chini ya 40 utayaelewa.
Sasa. Sasa.
Kwa utaona kiasi gani kwamba sasa Kiswahili kinakuwa kwa kasi
Kiswahili chetu kinakuwa kwa kasi. Lugha ya tano duniani inayokuwa kwa kasi, na sisi wakati mwingine
duniani. Na fuatilia tu ni nchi gani unayoijua huku duniani isiyotangaza Kiswahili?
sasa sijaiona DW huko Ujerumani sijaona.
Nchi ambayo unaona ni maarufu kubwa haitangazi Kiswahili, niambie ni nchi gani? Hakuna nchi inatangaza Kiswahili.
Yeah.
Hii ni ishara kwamba hii ni lugha kubwa.
Tumshukuru Mungu. Mm,
Unapoona lugha inatangazwa na mataifa makubwa hasa ya kikoloni yale, maanake uelewe kwamba ina wasikilizaji wengi.
mm, mm, mm. Deutsche Welle, Deutsche Welle, Deutsche Welle hiyo Ujerumani, sio? Unaenda tu kuna nimeona vyuo vya Kichina kule chuo kikuu wanamfundisha okay, wa China.
Wajerumani, Wafaransa, Waamerika, Wachina, Warusi, ukienda huko wa Canada, ukarudi huku Italia, huku wote wana idhaa za Kiswahili.
Okay, sasa. Mm, mm. Idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Hii ni picha kwamba wana wasikilizaji wengi.
Wengi. Okay.
Kwa hiyo lugha ya Kiswahili ni namba 5 sasa kwa duniani.
Namba 5 duniani. Kwa hiyo ni jambo zuri, tuwashukuru wale waasisi wetu, Mwalimu Nyerere, wakati tunaanza mahojiano haya na hata tunavyotaka kuhitimisha kina au waasisi wa taifa letu, kama hayati Mwalimu Nyerere, aliyekuwa ndiye rais wa kwanza wa Tanganyika.
Bila kumsahau Mheshimiwa Rais Abeid Amani Karume wa Zanzibar.
Abeid Aman Karume wa Zanzibar.
Hakuwahi kusikia hata siku moja anahutubia kwa Kiingereza.
Hata siku moja. Kuna
Alitukuza Kiswahili.
Hayati John Pombe Magufuli amekuwa
Alitukuza Kiswahili.
na yeye mwenyewe pia akiwa anazungumza katika mikutano mingi ya kimataifa akihutubia kwa Kiswahili.
Bila kumsahau mzee wetu Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa mwalimu wa Kiswahili shuleni.
Okay. Mwalimu Ali Hassan Mwinyi, wote hao unataja, unaona kwamba
Bila kumsahau mzee wetu Benjamin William Mkapa aliyekuwa mhariri wa gazeti la Uhuru.
Okay. Unaona sasa, unaona mambo
Umeona? Kwa hiyo unaona kwamba lugha imekuwa hawa waasisi kama mzee wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Abeid Amani Karume waliweka jiwe la msingi la Kiswahili.
La msingi la Kiswahili. Sawa.
Lakini baadaye sasa ukuta zilianza kujengwa na waliofuata baadaye.
Okay. Na wapata. Okay, sasa.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo kuna msingi mkubwa sana katika hii lugha.
Okay.
Na zamani tulikuwa tunaimba Kiswahili lugha ya taifa.
Sasa.
Sio hivyo sasa. Kiswahili lugha ya kimataifa.
Ya kimataifa Afrika. Kiswahili lugha ya kimataifa ya Afrika, na tumejifunza masuala mengi sana kuhusiana na lugha ya Kiswahili na fursa ambazo zinakuja katika matumizi ya lugha ya Kiswahili. Nje na hapo tumekuwa na mjadala mrefu kutoka tangu almost tumeanza na tumeweza kuangalia maeneo mbalimbali kuhusiana na sekta ya utalii na fursa zilizopo katika biashara hii kubwa ya utalii, na pengine tutakuwa wachoyo tusipokutajia mawasiliano yao ili pengine uweze kuwasiliana nao inapobidi na kuweza kufuatilia zaidi kuhusiana na amenity. Na Tunaamini amenity, neno lenyewe amenity, vijizawadi, amenity, uwema, ukarimu, ndio kampuni yenyewe inayo, ndio lugha yenyewe, jina linaakisi kampuni. Na tulisema pale mwanzoni kwamba ukitaka kufanya kazi vizuri na ukafaulu, sharti ufane nao. Amenity kama jina lilivyo, hii ni kampuni ya kitalii ya kizalendo ambayo inafanana na huduma, jina inafanana na huduma anazotoa. Amenities wamekuwa mstari wa mbele katika kutoa hizi huduma za utalii, na tungependa pengine kufahamisha kwamba wamesema kuhusu lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo miongoni mwa
Vijizawadi.
vijizawadi amenities wanazotoa kwa wageni wanaokuja kutoka nje ni pamoja na maneno machache machache ya Kiswahili kama vile hakuna matata, pole pole, mambo, asante, karibu. Na naamini haya maneno mmekuwa mkiambia watalii ambao wanakuja kwenu, hasa wanatoka kwenye mataifa ambayo hawazungumzi Kiswahili, na mmekuwa mkisambaza Kiswahili kwa vineno vidogo vidogo vichache ambavyo vina spark mtu kuanza kujifunza Kiswahili katika mataifa mbalimbali. Hongereni sana.
Asante. Ni kawaida unapokwenda kukutana na watu wa mataifa mengine, hata wewe ukisafiri nje ya nchi, kuna vitu ambavyo kwa kweli ni lazima hata siku ya kwanza uvifahamu tu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Salamu lazima uijue.
Salamu.
Kwa hiyo mtalii lazima ajue jambo, lazima ajue mambo.
Okay. Okay.
Lakini pia kuna vitu vya kufanya wewe uishi bila wasiwasi. Kwa hiyo tutakwambia hakuna matata.
Sawa sawa. Kuna matata.
Kwa ukisikia hakuna matata, maana yake tuko salama, hakuna mwenye wasiwasi na.
Sawa sawa. Kuna shida.
Lakini kuna vitu kama asante. Ni ukarimu wa Kiafrika kushukuru kwa hata haki yako uliyoipata.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hata haki yako uliyoipata ni mila ya Kiafrika kushukuru.
Hata sawa sawa. Sawa sawa, mila.
Kwa lazima tuwashukuru kusema asante.
Asante.
Tuwafundishe kusema asante. Kwa hiyo na mengineyo yatakayofuata hapo, lakini siku ya kwanza ni lazima hivi vitu kwa utalii wanaokuja kwetu wavielewe.
Wavielewe maneno ambayo ni amenities zenyewe, ambazo ndio amenities zenyewe.
Asante.
Na tunaomba ututajie mawasiliano ya kampuni ambapo pengine hao watu wote tuliowapa wito, ikiwa ni serikali, ikiwa ni mashirika binafsi, taasisi mbalimbali ambazo zinawekeza kwenye pengine sekta ya utalii, ikiwa ni diaspora, Tanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania, unaona, ikiwa ni wadau mbalimbali ambao wanacheza nafasi moja au nyingine katika sekta ya utalii, wanawapataje kwa mawasiliano pengine?
Amenity Tours and Camping tunapatikana kama nilivyosema awali kwenye karibu na geti la Dabaka linaloingia hifadhi ya Serengeti kwa upande wa magharibi, na katika barabara kuu inayotoka Kenya kupitia Musoma kuja Mwanza. Tupo kwa takriban kilomita 130 kutoka Mwanza mjini, na hapo ndipo tunapoingia hifadhi ya Serengeti. Lakini pia tuko takriban kilomita 70 kutoka Musoma mjini, na hapo ndio unapoingia getini. Lakini namba zetu za simu ni 0748 555 777. Unatupata Amenity Tours and Camping. Pia tunapatikana katika tovuti www.amenitytour.co.tz. Tunapatikana katika barua pepe. Tunapatikana Instagram.